Yes, Yanga Afrika ni timu ambayo inazungumzwa zaidi kwa sasa na sababu kubwa iko kileleni katika msimamo wa NBC Tanzania Bara. Acha hilo, hawa ni mabingwa wa kihistoria, lakini vile vile wamejitanabaisha kutokana na kile ambacho wamekuwa kikifanya katika soka la Tanzania, ikiwemo kugusa jamii kama ambavyo inaelezwa katika katiba yao ya klabu hiyo. Na leo wao ndio wenyeji wa mchezo wa ligi NBC Tanzania Bara ambapo wanaminyana dhidi ya Tanzania Prisons, mchezo ambao unapigwa saa 1 uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Mimi ni mwamuzi wa kati naitwa Oscar Nixon Nkembo, nyuma ya kamera ni Albert Mlingo. Unajiuliza kwamba vipi yapoje matumaini ya wananchi wenyewe kuelekea mechi hii? Ninao hapa, acha tuwasikie.
Mayele kaishaweka kitu. Mayele kaweka gol! La kwanza majerajera wamewekwa. La pili majerajera wamewekwa. Ni muda wa Mayele kutetema. Hey! Kama Arnold anaangalia.
Sisi Umetangaza goli la Mayele?
Sisi ndo wananchi kudeleki. Yeah.
Hem, tangaza watu wakusikie tena hapo. Anza na move sasa. Shetani anatangaza boli leo. Anza na move, nani anachukua, nani anaweka, afu Mayele anaweka.
Aucho kile kiungo. Kina pass. Alafu Mayele anabanwa, yeye anakuja na kula kushoto. Anakwenda Mayele. Anakwenda Mayele. Yo! Go! Ni muda wananchi kutetema sasa. Tunatetema. Manake wana JCM asifiwe, Yanga milele amina. Tunatetema, tunaongoza ubingwa.
Da, bwana huyo ni shetani wa Yanga. Ni aje mzee?
Mambo poa.
Kama kawa.
Kwanza nataka niseme hivi. Mungu mwenyewe aliomba mbingu na ardhi. Ameipenda Yanga kabla timu hazijawepo. Ili ujue naongea ukweli. Hii hapa ni rangi gani?
Njano.
Ambayo iko kwenye jezi ya timu gani?
Yanga, Brazil, timu ya taifa.
Na hii hapa ina rangi gani?
Kijani.
Ambayo iko kwenye jezi ya timu gani?
Yanga.
Sasa Yanga, Mungu anapenda Yanga kuliko timu zote duniani. Na sisi Yanga tumeweka rekodi. Mzunguko wa kwanza hatujapoteza, lakini hawa nani wamepoteza huko nje. Yanga ni mabingwa. Kwanza Yanga ndio imetangaza nchi. Wanasema eti yo Simba katangaza nchi, Simba hajatangaza nchi. Bendera ya Tanzania ina rangi gani?
Ina rangi, unanirudisha darasa ngapi?
Ndio huko huko ambao ziko kwenye jezi ya Yanga.
Ina rangi blue, nyeusi, kijani na njano.
Sasa si ndio Yanga wenyewe? Sisi tumetangaza nchi. Tutakuja kuongelea point.
Twende kazi kwanza. Prisons yao hapa. Wewe unasemaje Prisons? Tupe utabiri wako. Maana wewe utabiri wako wewe bwana wewe.
Mzunguko wa kwanza tuwafunga mawili. Sasa wakija hapa leo, wallahi na hapa sisi mashetani. Leo lazima tena waliwa.
Mawili.
Mayele anatetema. Fei anafanya mambo yake. Tunachukua ubingwa. Hey.
Kwa hiyo yani kivyovyote vile wanapasuka.
Wanapasuka. Hapa panaitwa kwa Mkapa. Kwa Mkapa toki mtu, sio kwa Simba, ni kwa Yanga. Mwaka huu vikombe vya Simba, nataka niongee ukweli, tairi za bajaji. Simba vikombe vyao sasa hivi ni nani? Ni vipande vya rami. Hawachukui kitu. Huu mwaka wetu. Huu mwaka ni wetu. Kwanza natakeni niwaambieni Watanzania wote, au nataka niwaambie wana Yanga, tumshukuru sana Bwana JCM katengeneza jezi ndugu yangu, hata kama una chunusi, una kitambi, ukivaa mwanangu unapendeza. JCM akosei. JCM yule katumwa na Mungu. Nendeni duniani pale Tanzania ukatengeneze kamba ili wale watu wabaya waonekane mahandsome boy.
Sawa. Shetani, tuchambulie kiufundi. Nataka uchambuzi wa kiufundi. Wewe bwana ukikaa tupe uchambuzi wako wa kiufundi. Yanga leo inatakiwa waingie na mfumo gani leo?
Navyoona kikosi changu, kwa kuwa Enonga inaonekana kwamba hizi timu imeambia kwamba huyu akabwe hivi. Sasa nataka niseme kwamba Mayele, ujue kwamba timu zote zimesha kuanza kukuona kwamba unatumia kipande gani cha mguu, unatumia staili gani.
Tulia.
Sasa wamekujua. Hiyo kwa kuwa we Mayele ni fundi wa mafundi, we ndo fundi, inabidi leo ubadilike, usipewe, utafute, uminye, uweke. Kwa hiyo huo mfumo ulikuwa unaucheza, naona kama hivi timu vyote vinaanza kukalili ule ule. Ni sawa sawa kama mwanaume, tumeshajua kwamba mwanamke ni sura, kumbe mwanamke tabia.
Kwa hiyo Mayele leo inabidi ubadilike. Tunajua wewe una mipira mingi Mayele. Leo ubadilike ule mfumo uliocheza na Ruvu, uliocheza na Simba. Wameshajua ni ule ule. Na wewe sasa leo ni muda wa Mayele kubadilika na atabadilika. Leo anaweka kitu. Kipindi cha kwanza goli, kipindi cha pili goli. Wananchi tutatetemeka, tunachukua ubingwa. Hii ni mechi yetu, tumebakiza mechi 8, leo ikicheza 7 tunatetema.
Sawa bwana, mimi nakushukuru Mwamba.
Ya, mimi nafurahi. Nataka niongee kitu kimoja, naweza nikaongea? Watanzania wote tumshukuru sana TV ya Baraka Mpenja. TV ya Baraka Mpenja ndo kila kitu Tanzania, na Baraka naye katumwa na Mungu. Iko vizuri, ina wafanyakazi wazuri. Habari ya mjini ni TV ya Baraka Mpenja. Mungu mjalie huyu Baraka awe wa kwanza duniani kwa kuwa anafuata mpaka kule maskini. Yeye ni kila kipaji anainua. Baraka na wewe saruti, na wewe uko vizuri. Yep.
Shukrani sana.
Ya.
Naitwa Isa Ibrahim aka La Pulga wa Bongo.
Pulga wa Bongo.
Ndo mimi hapa La Pulga wa Bongo.
Yanga, niambie leo Prisons vipi?
Prison kwanza kashafungwa.
Mpaka sasa hivi.
Kashafungwa tayari Prison. Bado idadi ya magoli ndo hatuijui, ila matokeo ndo hayo. Hakuna matokeo mengine leo zaidi ya hayo ya ushindi wa Yanga. Ila mimi nataka, kuna watu nataka niwaambie, wakati sisi tunashangilia ubingwa, wao watashangilia Mayele kutoifunga timu yao.
Yeah.
Hawana cha kukishangilia kingine.
Hiyo lugha ngumu kidogo umesema?
Wakati sisi tunashangilia ubingwa, wao watabaki kushangilia Mayele hajatufunga.
Basi umeeleweka. Sawa.
Mimi sina mengi sana jamani.
Sawa, sogea wananchi wengine. Ni aje?
Fashion kama kawaida.
Kama kawa. We Yanga pale pap. Mchezaji gani ambaye anakuvutia zaidi? Najua unawapenda wote lakini yule ambaye huyu ndo anasema yes.
Namba 1 Fiston Mayele. Namba 1 Fiston Mayele, Bakari Nondo. Kidiala kama kawaida.
Au sio? We Prison nawaambiaje? Ongea nao.
Prison leo kipigo kipo pale pale. Kama kule kwao kilichotokea kule na ndo hapa kinachotokea vile vile yani.
Hawatoki.
Hawatoki mtu hapa.
Hapo ni Estadio de Benjamin.
Ya, hatoki mtu hapa. Yaani leo sisi tunataka pointi 3 japo wao wanazitaka na ila sisi tunazitaka zaidi.
Sawa. Nimemsikia bidada hapa anamzungumzia Bangala. Shwari?
Litombo.
Mi nimemsupport huyu anampenda Bangala, ila mimi nampenda Feisal.
Mzee wa kazi chapu.
No.
Faisal Salum.
Amini ya kwamba
Feitoto.
Feisal mtoto wa Kizanzibari. Hakuna Mzanzibari kama yeye.
Nini kinakuvutia kwa Faisal?
Feisal napenda vile anavyocheza, unajua. Kwanza napendaga magoli yake ya mbali, hapa na Mbagala huko. Ndo napenda, yani nampenda Feisal.
Magoli ya mbali.
Hapa na Mbagala.
Du, rangi tatu huko.
Prisons unawaambiaje leo?
Mimi naambia Prison leo naanyuka goli 5.
Nyingi kama nyingi.
Simba jana kashinda 4, mimi napiga 5.
Tano mzigeuze chapati. Sio masiala.
5. Mayele anapiga 3, anaondoka na mpira. 1 Feisal goli la mbali hapa na Mbagala. 1 Saido anamaliza. Shughuli imeisha.
Shughuli imeisha hii.
Yeah.
Basi wewe umemaliza. Na sawa, kuna mwananchi mwingine hapa kapiga mpaka kofia ya Yanga. Da! Ya bana ni aje?
Tunajiamini sasa vipi hali?
Shwari.
Kama kawaida.
Unajiamini sana kuliko nani?
Sana kuliko yani. Yaani sana sisi ndio wenye nchi. Sasa sijiamini hata jiamini nani?
Kwa mnajiamini kuliko nyie wenyewe.
Yaani hata wenyewe tunajiogopa tunavyojiamini sisi wenyewe.
Niambie mwana, Prisons vipi?
Kama kawaida. Shughuli ishaisha. Hii ndio kwa Mkapa, shughuli ishaisha.
Ndio unaniambia?
Yaani ishaisha mpaka sasa hivi dakika hii yani.
Bana ujue wale ni wajela jela wale.
Kwani kwa si tuwafunga? Si wajela jela hawa sasa kwa mgambo.
Bado wajela jela.
Ndio hao tuwafunga kwao.
Kwa hiyo wale kina Jeremia Juma
Hayo maneno bwana, hata kwenye kanga tunaona anaandika.
Mwaflango umemsikia?
Maneno tu hayo, mafrango si mafranga si ni yeye mwenyewe, lakini shughuli hapa ishaisha. Mapema tu.
Basi sawa, mimi bana nataka kumniongozee lile zoezi la kutetema lile kwa pamoja, yani msikosee ile mnavyoipiga ile salamu ile naitaka kutoka kwenu wote wananchi. Haya tunaanza. Na wahesabia afu ndo mnaanza. 1 2 3 twende. Ehe. Tetema. Ah! Ya bana sawa, hawa ni wananchi Young Africans na staili yao ya kutetema ya kwa Fiston Mayele, na imekuwa ikitamba nchi nzima. Wote wanaamini wanakwenda kupata matokeo leo katika mchezo wa ligi ya NBC dhidi ya Tanzania Prisons. Kumbuka ndio vinara wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Mimi ni mwamuzi wakati nyuma ya kamera ni Albert Mlingo. Kumbuka tunao K4S Security, tunao Robi Sportswear, Vunja Bei, GF Trucks and Equipment Limited na iCare Technology. Hii ni Mpenja TV, tunazungumza mchezo Kutoka Estadio di Benjamin Mkapa.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.